Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba KAJALA bwana anazidi kuonyesha mapenzi yake kwa Harmonize Konde Boy.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Bwana, hili jambo limeonekana kutokana na baadhi ya posti ambazo ameziweka. Hizi ni posti mpya kabisa ambazo KAJALA bwana ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ukiangalia hizi posti bwana zinahusiana na mambo ya mapenzi, mambo ya kumzingatia mpenzi wako pale unapokuwa naye katika mahusiano. Na hii ni kufuatia, hii imekuja baada ya zile video ambazo alikuwa amezishare. Kwanza kabisa,
We are gonna run the night away.
kama unakumbuka vizuri bwana, KAJALA ndio alishare ile picha ikiwa inamuonyesha yeye na Harmonize siku ile wakati anavishana pete na akamtagi kabisa. Kwa hiyo yeye ndo, kwa kifupi ni kwamba KAJALA ndio alikuja kutoa ule wasiwasi ambao watu wengi walikuwa nao kuhisi kwamba huenda hawa wawili walikuwa wameachana, lakini baada ya kuposti ile picha bwana, watu wakajua kwamba okay, hawa bwana bado mapenzi yapo kama kawaida, wanapendana. Umeona bwana, lakini baada ya hapo ni kwamba sasa hivi anazidi kuonyesha mahaba yake kwa Konde.
Feel adventurous.
Maana kama unakumbuka vizuri bwana, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba KAJALA bwana, baada ya kuposti ile na tukamwona tena kesho yake ameingia gym na Harmonize, na Harmonize akashare ile video akiwa anaonekana wako gym wanafanya mazoezi pamoja. Sasa kuna hizi posti hapa, kwa mfano KAJALA ameweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, kuna ujumbe wa Kiingereza hapa ameuandika.
Feel the love.
Ujumbe unasomeka kwamba a man who loves you will correct himself, a man who doesn't will blame you. E bwana, huu ni ujumbe ambao KAJALA ameuandika, yani kwa maana ya kwamba tunafahamu kabisa kwamba KAJALA na Harmonize bwana, mahusiano yao kidogo yamekuwa ni yana ups and downs. Umeona bwana, yani yanakupanda na kushuka. Kuna ugomvi wa hapa na pale, lakini wanasameheana, wanarudiana. Wanagombana, wanarudiana, wanagombana, wanarudiana. Kuna makosa mengine ambayo mtu mwingine yeyote yule asingeweza kusamehe, lakini KAJALA ameonyesha kwamba yuko radhi kusamehe ili mradi tu mahusiano yao yaendelee kuwepo. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wake hapa KAJALA kwa hiki alichokiandika anamaanisha kwamba mwanaume anayekupenda atajirekebisha yeye mwenyewe na mwanaume ambaye hakupendi atakulaumu wewe. Sasa hapa bwana, watu wamehisi kama vile KAJALA ameandika ujumbe huu kwa maana ya kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda anamuona Harmonize akiwa anajirekebisha ili mradi tu mahusiano yao yazidi kudumu kwa namna moja au nyingine.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's
Lakini pia baada ya Harmonize kuweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba yeye katika mahusiano yake yeye na KAJALA bwana hataki kabisa watu wamshauri chochote, ni kama vile wanamchanganya. Kuna huo ujumbe ambao aliuweka jana na tukakuletea hiyo update. Kama jana labda ilikupita, nataka usikilize tena hapa ujumbe wa Konde Boy kuhusiana na kile ambacho amekizungumza siku ya jana, and then tuendelee kuhusiana na feedback ambayo amekuja kuitoa KAJALA.
Understand? Hey, good morning. Hope you're all doing good. Yo. I'm trying to take some of your minute, second actually. If you really care about me, listen to it. Speak it deep, it's from my heart. So look, anytime when I get back to my wife, understand, like, it's so emotional to see everybody happy, like, yeah, all been talking how we living together, you know that we all been saying how we love each other, you know, we've been through shit, so whatever we've been through, it makes stronger we are right now. And to be in a beautiful story, you know, People's Choice couple, just begging you this time around. I wanna do life with her. Wanna spend rent. People's Choice couple, just begging you this time around. I wanna do life with her. Wanna spend the rest of my life with her. Please, no advice. No advice. Advice zikiwa nyingi sana mnakuwa mnamchanganya. You understand? Like, mchanganya. So no advice. If you have any advice, keep it for yourself. Keep it for yourself, you understand? I think it's for other people because what we've been through, you cannot advise anything and work out. Only God knows what we mean. That's why we're here, why we are the most loved. You understand? And the last, man, we got nothing to do with the past, you understand? So if you come out trying to bring some pasties, it might so mkasirishe, I feel vibaya, you understand?
Like we got nothing to do with the past too, you understand? Enjoy the present, you understand? Like we got nothing to do with the past. Love her, respect her, and she'll be my wife to the end of the life, and that's it. You understand? So shut your mouth and stop advice and keep your past. Good morning, have your
We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize na huo ni ujumbe ambao alikuwa ameuweka siku ya jana. Sasa baada ya ujumbe huu bwana, ni kwamba Kajala bwana amekuja ameweka posti yake hapa katika Insta story, maana it's official kwamba wameamua kurudiana na hawataki ushauri wowote. Lakini sio tu ushauri, vile vile ni kwamba Harmonize amesisitiza kwamba hataki kusikia mtu yoyote yule anazungumzia mambo yaliyopita, ni kama vile wanarudishia maumivu ya vitu ambavyo walishawahi kupitia huko zamani. Lakini hapa Kajala amekuja kuweka kitabu hapa anakisoma kinaitwa Why Men Want Sex and Women Need Love. Hiki ni kitabu cha Alan Barbara Pease ameandika kitabu hiki. So Kajala amekuja kushare kwamba anasoma hicho kitabu. Lakini pia vile vile bwana, kuna hizi video ambazo zimeenda viral huko mtandaoni. Na hizi video bwana zinamuonyesha Harmonize bwana Konde Boy akiwa yuko maeneo ya Ethiopia. Sasa huko Ethiopia bwana Harmonize ameonekana yuko ndani ya limousine. Unajua limousine zile gari ndefu, alafu humo ndani bwana wanashuka warembo wa Kiethiopia takriban sita, alafu mwisho kabisa anakuja kushuka yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy katika gari hiyo. Sasa hii video baada ya kwenda viral bwana, wadau wamekuja kuzungumza maneno mawili matatu, wanasema kwamba Harmonize inakuwaje tena anaonekana kama vile anajichanganya sana na Totos, wakati huku upande wa pili tayari ameshaamua kurudiana na Kajala. Hivi vitu vinaweza vikaleta tena shida katika mahusiano yake, ni bora angeviweka pembeni, ajitenge kidogo na warembo.
Now we are one, like you.
Peji mbalimbali zimekuja kuripoti hivyo, na hiki ndo kitu ambacho Harmonize ametoka kusema kwamba hataki maushauri. Jamani, kila mtu akae na ushauri wake mwenyewe. So hii bwana ni Addis Ababa huko Ethiopia. Afu hapa kaandika kwamba Ethiopia, this is how you welcome bad boy. I just got back. Ameandika hapa I just get back to my wife please, I'm not sure if she is happy with the flowers. Yeah, so huo ndo ujumbe wa Harmonize Konde Boy. Ye mwenyewe naye pia amekuwa na wasiwasi, amekuwa na mashaka kwamba amerudiana na mpenzi wake hivi karibuni. Sasa kitendo cha yeye kumchanganya pamoja na hawa wadada, ni kama vile wanamtafutia matatizo na mkewe anaweza asipende. Yani hapo alikuwa anamzungumzia Kajala Masanja.
That's how I do. We are gonna run the night
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.